Tunakuja kuleta umeme katika eneo ambalo vile vile limekuja kukosa umeme. Naomba mnipe muda, nitakwenda kuzungumza na meneja wetu wa TANESCO tujue mikakati gani iliyopo katika swala zima la kuweza kuweka umeme jazilizi, ili sasa tuweze kuona ni jinsi gani na sisi tunakwenda kupata umeme. Hizi kero nyingine za kawaida nawaombeni sana, acheni mimi nisichukue, tunaenda kuzifanyia kazi. Baba zangu na mama zangu, mwaka jana nilisoma utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Wengi wenu hamkupata nafasi, mama zangu, ya kuja kule, pamoja na wazee wangu hamkuweza kupata nafasi ya kuweza kuja kule Kibiti. Nilisema tuliwaalika wenye viti wote wa vijiji, tuliwaalika wajumbe wote wa nyumba kumi kumi ambao ndio viongozi wetu katika mashina. Lakini leo nataka niwaambie kitu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya mambo makubwa sana katika wilaya ya Kibiti, na hili naomba munisikilize kwa makini. Wakati nimesoma utekelezaji wa ilani niliwaambia fedha za miradi ya maendeleo ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa sisi watu wa jimbo la Kibiti mpaka kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka jana peke yake ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu sitini 924.43. Baba zangu na mama zangu, fedha hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 10.1. Lakini katika sekta nzima ya mambo ya maji, Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 8.2. Katika sekta nzima ya mambo, Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 8.1. Katika sekta ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais alitupa bilioni 4.1. Lakini katika eneo kati mambo haya ya umeme, Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi milioni 637. Baba zangu na mama, nataka niwaambie katika yale aliyokuwa ameyafanya Mheshimiwa Rais, hasa katika sekta nzima ya mambo ya elimu, makubwa yamefanyika. Kwa wakati mmoja Mheshimiwa Rais aliweza kutupa fedha shilingi bilioni 1 milioni 420, tukajenga madarasa takriban 98 kama Mama Samia. Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika kuyafanya hayo aliweza kutupa fedha nyingine shilingi milioni 500 na katika kuweza kujenga shule ya sekondari nzuri ambayo iko pale katika kata ya Bungu, huyo katika kata ya Mjawa. Huyo ndiyo Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Rais ameenda mbali zaidi. Pamoja na yote hayo ameweza kutupa fedha shilingi milioni 180 tukafanya ukarabati. Akatuletea fedha nyingine shilingi milioni 420 tukaenda kujenga madarasa katika shule ya sekondari. Nani kama Mama Samia? Katika madarasa hayo katika kata ya Bungu tumepeleka madarasa 5, kata ya Mwambao tumepeleka madarasa 6, lakini sambamba na hilo pale Mtawanya tumepeleka vile vile madarasa nyingine. Nani kama Mama Samia? Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Katika kuweza kuona umuhimu wa swala zima la elimu, aliweza kutupa fedha katika kuweza kuhakikisha tunakwenda kuboresha mazingira ya elimu katika shule yetu ya sekondari mpya ambayo tumeijenga hivi sasa. Kuna shule imejengwa pale Kibiti inaitwa Dr. Samia Lumiozi Secondary School. Tumepewa fedha takriban shilingi milioni 528. Huyo ndio Mama Samia. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika kata ya Bungu ametupa fedha takriban shilingi milioni 300 na tumejenga shule nzuri ambayo iko pale Mwenge wa Uhuru kitaifa ilikwenda kuifungua. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kwenye kata ya Mjawa tumepewa fedha nyingine, tumejenga shule nzuri ya msingi, na hiyo shule inaitwa nani? Inaitwa Mpembenwe Primary School. Na mimi nilivyoambiwa kwamba watu wa Mjawa wanataka kuita ile shule Mpembenwe, nikasema iteni hivyo hivyo. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Nanya ndio maana jimbo la Kibiti leo hii katika historia tangu jimbo hili lilivyokuwa limeweza kupata uhuru, hakuna muda tuliokuwa tumepata fedha nyingi kama kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Sekta nzima ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana. Baba, naomba kaa vizuri sana unisikilize katika mambo haya. Tumepewa fedha nyingi sana katika sekta nzima ya mambo ya afya. Hapa kuna fedha imekuja, diwani ametoka kuzungumza shilingi milioni 50. Lakini kwenye zahanati Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 400. Tumejenga zahanati Kitembo kwenye kata ya Kibiti, tumejenga zahanati pale Mjawa, tumejenga zahanati pale katika kata ya Mtawanya, tumejenga zahanati Kiongoroni, tumejenga zahanati Mbochi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kwa wakati mmoja aliweza kutupa fedha kujenga katika hospitali yetu ya wilaya. Tumepewa fedha. Nilipokuwa nimeingia madarakani, kitu cha kwanza kwenda kumuomba Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa haijakamilika. Wewe ambao unataka kumuona mbunge kila wakati anakuja kukuonyesha sura, sikiliza habari hizi. Leo mtu akiumwa hapa aendi tena kupelekwa Mchukwi, anakwenda kupelekwa katika hospitali yetu ya wilaya. Mheshimiwa Rais alitupa fedha takriban shilingi milioni 800.
Katupa fedha nyingine shilingi milioni 500. Leo nataka niwaambie shughuli zote za upasuaji, shughuli zote zinazohusiana na masuala mazima ya magonjwa makubwa makubwa, tunakwenda katika hospitali yetu ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Dr. Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo. Kwenye kata ya Mjawa katupa fedha takriban shilingi milioni 500, tumejenga pale kituo cha afya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais hakuishia hapo. Katika sekta nzima ya masuala mazima ya afya, mbali ya kujenga tu miundo mbinu, lakini katupa fedha, tumeweza kununua vifaa tiba kwenye vituo vyetu vya afya, katupa shilingi milioni 300. Kwenye zahanati zetu katupa shilingi milioni 100. Nani kama Mama Samia? Nani kama Dr. Samia? Nyie kina mama mwe mpala kele mwe. Mwamayo mpala kele. Huyu ndio rais. Tukiwa tunasali, tukiwa tunaenda katika ibada zetu, iwe makanisani, iwe misikitini, lakini hata tukiwa tunaenda kwenye mipogopogo yetu kule katika kwenda kupunga mbungi, tumuombee Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika swala zima la mambo ya maji, Mheshimiwa Rais ameyafanya mambo makubwa kweli kweli. Ametupa fedha shilingi bilioni 8.2. Leo nataka niwaambie kwenye kata ya Mtunda umepelekwa shilingi milioni 790. Huyo ndio Mama Samia. Pale kwenye kata ya Mtunda kijiji cha Kikale kuna mradi umepelekwa shilingi milioni 529, wananchi wanakunywa maji na mradi ule umekamilika. Nani kama Mama Samia? Wenzenu majirani zenu hapa katika kata ya Maege tumekwenda kupeleka mradi shilingi milioni 383 na mradi ule umezinduliwa na Mwenge wa Uhuru kitaifa. Leo watu wa pale Maege wanakunywa maji bila shida yote. Nani kama Mama Samia? Lakini nataka niwaambie kwenye kata ya Mtawanya, mbunge wenu pale anapokaa, zimepelekwa fedha katika mradi wa Bumba Msolo shilingi milioni 730. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais kuishia hapo katika swala zima la mambo ya maji pale katika kijiji cha Mjawa kuna mradi tumeenda kuzindua katika Mwenge wa Uhuru kitaifa, zimepelekwa fedha shilingi milioni 503, wananchi wa pale wanafungua pia wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Katika kijiji cha Mjawa pale pale kwenye kata ya Mjawa, kijiji cha Jaribu, zimepelekwa fedha shilingi milioni 472. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ndio kazi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya. Zimepelekwa fedha shilingi milioni 472 na leo nataka niwaambie mradi pale unaendelea na wananchi wanakunywa maji. Nani kama Mama Samia? Lakini sambamba na hilo nataka niwaambie katika kata ile ya Maege pamoja na kata ya kule chini kule Mwambao kuna mradi mkubwa sana umepelekwa wa maji shilingi bilioni 1.3. Huyo ndio Dr. Samia. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Katibu ni mgeni lakini sio mgeni wa kazi, ni mgeni Kibiti. Huu ndio utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi ndio kazi alizoweza kuzifanya. Lakini sambamba na hilo, katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, nimewambia tulipewa fedha takriban shilingi bilioni 10.1, si ndio? Katika fedha hizo shilingi bilioni 6.3 zilipelekwa katika daraja lile la Mbuchi. Leo nataka niwaambie kijana wa Mbwela, hata kama ana mambo yake huko anakamchepuko kidogo, anaweza akatoka Mbwela akaenda Dar es Salaam, akatoka Dar es Salaam akaenda akarudi wapi? Akaenda kulala Mbwela. Nani kama Mama Samia? Barabara ya King'ongo kwenda Roma tumepewa fedha shilingi milioni 192. Barabara ile ilikarabatiwa, lakini kutokana na hali hii ya mambo ya mvua tayari kuna matengenezo ambayo yanakwenda kufanyika na kafedha yako kako pale pale. Nani kama Mama Samia? Lakini ukitoka pale kwenye lile daraja pale Mbuchi kwenda moja kwa moja mpaka kule Mbwela, Mheshimiwa Rais katupa fedha takriban shilingi milioni 700 kwa ujumla wake. Kwa hiyo hivi ninavyotaka niwaambie, wakati wowote leo hii, jana nimetoka kupigiwa simu, gari imetoka ya ambulance kutoka Kibiti imekwenda moja kwa moja mpaka katika kata ya Mbuchi. Wananchi wa Mbuchi walivyoiona ile gari wakasema, mbunge sikiliza, gari hii imeandikwa kituo cha afya wapi? Mbwela, tunaitaka gari yetu. Nikamwambia mkurugenzi, naenda kufanya ziara, nataka gari hii tuipeleke tukawakabidhi wananchi. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie nyinyi watu wa Bungu, wewe bana sikiliza, unataka kumwona mbunge anakuletea sura kila siku. Leo nataka nikwambie kuna fedha tayari tumeshazitoa shilingi milioni 170, tunakwenda kufanya ukarabati katika barabara yetu pale ya Bungu. Leo wakina mama, wakina baba itakuwa ni rahisi kutoka pale kuna zao katika vituo vya afya, lakini nyinyi wananchi kuweza kupeleka mazao yenu katika yale maghala yetu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie katika eneo hili la mambo ya miundombinu pale Kibiti mjini pale, Mheshimiwa Rais katumbukiza fedha takriban shilingi milioni 500. Leo Kibiti mjini ukifika pale kuna kibarabara cha lami unakwenda pie unazunguka. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais katuletea taa za barabarani. Ukipita barabarani, ukipita Bungu kuna taa pale, umeme uko puka puka. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa Rais kuna kazi kubwa sana ambayo anaendelea kuifanya. Leo nataka niwaambie, tukiwa tunakaa, tukiwa tunasali, tukiwa tunakwenda katika shughuli zetu za ibada za aina yote ile, tuendelee kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Na mimi naomba sana niwaambie, kitu pekee ambacho tunaenda kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi, kitu pekee ambacho tunaenda kumheshimisha Mheshimiwa Rais, hakuna kingine zaidi ya Chama cha Mapinduzi kuweza kushika dola. Na ndio maana Mheshimiwa diwani akiwa anakuja anafanya mikutano, huyu ndio diwani wa kata, kila wakati inabidi ashuke huku chini kuja kufanya mikutano kwenye vijiji, kuja kufanya mikutano huku chini katika vitongoji. Yeye ananiletea kero na mimi nazibeba naenda nazo serikali kuu. Kazi kubwa tunakwenda kuifanya, twendeni tukamchagua mwenyekiti na wenye viti wote wa vijiji waliopo hapa katika kata ya Bungu. Mimi nataka niwaambie Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri na sisi hatuna budi, kazi yetu kubwa ni kumsemea na kuweza kuhakikisha tunakwenda kumheshimisha kwa kuweza kumchagulia timu yote ya vijiji pamoja na vitongoji wanatoka na Chama cha Mapinduzi. Kazi nzima ya Chama cha Mapinduzi ni kuweza kushika dola. Hiyo ndiyo kazi ya chama cha siasa. Kwa hiyo wananchi, kwa umoja wenu, mimi najua nimekuja kwenye mkutano wa kiserikali, lakini nimetoka katika mishipa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sina budi kuambia nendeni mkachague viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nani kama Mama Samia? Niseme nisiseme? Baba zangu, nataka niwaambie, niliwaambia mzigo wa fedha huu ambao Mheshimiwa Rais ameweza kutupa, lakini katika sekta nzima ya mambo ya miundombinu, haya mambo yanayozungumzia mambo ya nishati, hapa tayari umeshakuja umeme. Nilitoka Nyambunda Nyambili kuna umeme, kuna baadhi ya maeneo hakuna umeme, lakini nataka niwahakikishie Rais anaendelea kuhakikisha vitongoji vyote ndani ya Tanzania vinakwenda kuguswa na swala zima la mambo ya umeme. Mheshimiwa Rais, hizi habari hizi za watu kutumia vibatari vibatari, anataka kuboresha maisha ya wananchi wake, na ndiyo maana vitongoji vyote ndani ya Tanzania vinakwenda kupata umeme. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Nyinyi hapa wote najua sisi ni ndugu. Kuna ndugu zenu wengine hapa wanatoka huko chini huko. Kuna mtu alisimama akajitambulisha, nikajua huyu atakuwa ni mchiwani. Huko wamekuja tu wengine, si ndio? Leo nataka niwaambie, ukienda Kiongoloni, ukienda Mbuchi, ukienda Mapaloni, ukienda Msala, umeme puka puka. Nani kama Mama Samia?